Mbona mimi sipigi shoti?
Mziwanda. Hiyo pete umetolea wapi?
Mimi nimeokota.
Umeokota?
Huyu vipi huyu?
Kumbe chanzo cha hii yote ni hiyo pete. Sababu chanzo cha kila kitu ni hii pete.
Ng'ombe zidi kuokota okota. Angalia anacheka.
Mimi hii pete niliokota barabarani. Mimi naichukua tu nimevaa.
Majengo uliyataka mwenyewe ndugu yangu. Vitu vingine sio vya kuokota na unaokota okota ovyo.
Hapana, sasa nimeshachelewa.
Eh?
Nimeshachelewa. Jini nikashampenda.
Kwa hiyo tukutupie?
Mziwanda. Inabidi inatakiwa namna tufanye ili mradi hiyo pete uivue.
No, tatizo hili jini mahaba. No, no, no.
Ungesema shida muonekano, hapana, ili ni jini.
Maruani, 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 maruani. Karim. Njoo. Karim. Kuna sehemu nataka nikuagize.
Wapi?
Nataka nikuagize Kinyerezi ukanichukulie ubani maiti.
Ah, Kinyerezi sipafahamu.
Karim, Kinyerezi upafahamu leo?
Sijawahi kufika yani leo.
Karim. Karim ndugu wangu kabisa unajua fikra. Huu mkoba ni wa kwako. Afu mimi nakuagiza unakataa.
Mimi usinishirikishe mambo ya uganga.
Karim ndugu wangu. Unataka kuwa hivi wewe unavyojulikana mtaani unashindwa kujua Kinyerezi?
Hiyo hela iko wapi?
Nenda nani pale kwenye meza pale. Utachukua kuna 10,000 pale. Utaichukua, utaenda kununulia ubani maiti wa 3,000. Alafu 2,000 utachukua kwa ajili ya niliwa boda boda.
Poa.
Mara naanza next wake kukukompea, mdogo mdogo unaona tension inapotea, unaomba misamata na makosa hujamkosea. Jini mama, kama unanisikia, that is not fair.
Nishajijua na jini mahaba.
Oh my God, Max Beat, in the
Unapenda sana kukaa maeneo haya.
Bila shaka ni maeneo ambayo napenda sana.
Maeneo yako kujidai uongo. Safi. Leo umeamua peku kabisa, unatandaa.
Napenda pia kutembea peku.
Kwa nini mtoto mzuri kama unatembea peku peku?
Sababu mimi si binadamu wa kawaida.
Wewe tabia yako kunitisha tisha hiyo, siku umeniambia sijui naishi majini leo tena sio binadamu wa kawaida. Mambo yako kila nitakuja nikukimbie ujue. Afu moyo wangu ushaanza kuingia kwenye wewe inabidi wewe unavaa ndala bwana. Ndio mimi sisha unajua kabisa nishaanza kukupenda. Au ulijui hiyo? Siku nimekwambia nakupenda, umeondoka bila hata kunipa majibu. Vipi leo unaweza kunipa majibu yangu?
Labda ungesema kitu ambacho kimekufanya ufike hapa.
Sio mbaya. Kitu kimefanya nifike hapa ni upendo wangu kwako. Maana nilikuwa naenda juu kule, nimekuona umekaa hapa nimeamua. Sema kwa kitu mimi naomba. Naweza kukupiga picha?
Bila shaka unaweza.
Angalia basi huku nikuone. Nikutwange mafoto. Hapo wenyewe. Asante.
Sema naenda juu huku. Ingekuwa senti leo tungekaa wote hapa. Si nitakukuta hapa nije kuchukua namba yako ya simu.
Muda wote niko hapa.
Uko hapa hapa. Basi poa, haina noma. Nikirudi nikukute, sawa?
Karibu.
Sasa Kado, kilichofanya nikuite hapa japokuwa nina haraka, ule pale ushahidi sasa.
Niambia mwana. Eh. Uko wapi?
Uko hapa, ngoja nikuonyeshe. Nikikwambia shemeji yako ataka nikutambulishe utaki.
Ah, ngoja nimuone shemeji, bonge la shemu.
Shemeji yako.
Eh, muone shemeji.
Mwa, angalia chuma iko hapo.
Chuma.
Angalia mtoto huyo.
Sasa picha sasa yuko wapi?
Iko wapi?
Mimi naona mama mtu yani hamna kitu chochote.
Wewe mgonjwa wa macho ni huyu, angalia chuma iko babu.
Sasa chuma kiko wapi? Wewe sasa ushaanza kulewa.
Mko mwanangu wewe uone?
Sasa mimi ningeona ningekuitia mwanangu. Mimi mbona naona miti tu hapo.
Kwa hiyo hapa uone hiki nini hapa wewe uone?
Sioni kitu chochote afu Mungu sasa hivi ushaanza kunywa pombe sababu.
Au unataka jinsi ya kunikataa hiki chuma unataka kukiona?
Sasa mimi nishaanza kunywa pombe sababu, sema ukweli. Kwa sababu nisingekuwa nini? Sasa mimi si picha iko wapi? Mimi naona miti miti.
Hivyo mwanangu kweli unaona kweli? Hii yani umuone huu wewe uone hapa hii nani wewe uone?
Sasa Mungu ningeona picha sababu mimi ningekudanganyia. Mimi sioni picha, mimi naona Mungu sababu ushaanza kwa Mungu sababu kwanza ngoja niende.
Wewe mimi sikudanganyi mwanangu.
Unanipotezea zangu muda time mwanangu. Si unajua sasa muda wa kazi time unanipotezea mwanangu.
Mimi hivyo nimempiga picha, yani umeona mimi nimetoka nikampiga picha huu wewe uone huu nani babu wewe uone?
Sasa ndio. Sasa uko wapi? Unajua Mungu sababu unajua mimi nikuamini. Na ule mchongo unaona mchongo wa pikipiki ndio naona nakwambia mchongo wa pikipiki ule. Sasa nitakuwa siunganishi nao kwa sababu utakuja kuniaibisha kwa bosi wangu.
Wewe kado hivi unaongea serious mwanangu, ina maana wewe uone kweli hapa?
Nipo serious. Kwa hiyo ndio Mungu sabaya. Mimi ngoja nijikatae. Kwa sababu sasa hivi kuna mchongo nasikilizia hapa, kuna mama aliniambia nikamchukue, si unajua mimi bodaboda nini na nini. Kwa hiyo Mungu ule mchongo wa bodaboda wangu ukiendelea hivyo sabaya, nitakuwa sikuunganishi.
Wewe mwanangu leo itakuwa ndo nakunywa pombe. Inawezekana mimi nakuonyesha picha, mimi nimempiga mtu picha. Alafu sasa unaniambia picha uone nini sasa?
Sababu kwanza baadaye mwanangu, umepoteza time.
Ah, baridi bwana wewe nenda, ushankataa na wewe.
Ule mchongo wa pikipiki wangu.
Wote wivu wewe nenda bwana, huo wivu. Toka.
Baridi mwanangu.
Yaani picha nimepiga wewe mwanangu, wewe una wivu.
Ila ukweli nakwambia mwanangu sabaya, ushaanza kunywa pombe.
Wako wivu bwana, wewe mtoto mzuri huyu bwana.
We haya, we baridi baridi.
Yaani nakupigia mimi nakuletea live uone.
Wewe endelea kunywa pombe mjinga. Ndio maana mambo ya kubeti nimeacha mpaka sasa hivi hapa. Sijawahi kubeti wala nini.
Wewe acha tu.
Alafu umesikia story ya Sabaya? Sabaya jana kanifuata. Alikuwa na demu wake. Alikuwa ananiambia bonge la pisi mwanangu, ni alikuwa anasema bonge la zali. Sasa nimwambiaje akampiga picha je nionyeshe. Sasa kaniambiaje kaenda kupiga picha. Alafu anakuja maskani. Picha ananionyesha picha, afu picha yani mtu simuoni, naona tu yani miti. Wazi.
Da, kweli Ibra anajikomba hata hajakosea. Kwamba unajua mwanangu kuna wivu.
Naona wazi.
Wivu.
Kwa mwanangu na wivu.
Wivu kaka, yaani unaweza kuna wivu mkuu.
Kwa mimi nani tumefanya mimi na wewe mambo mangapi?
Sikiliza, mimi Sabaya mimi namjua. Sabaya mimi namjua kinoma noma. Sabaya kamata mapisa na kamata mapisi kweli.
Tumefanya mimi na wewe mambo mangapi?
Shida sio mangapi. Wewe Sabaya hawezi kuonyesha picha ya uongo. Eti uone miti. Yeye mtu wa hifadhi yule.
Kwa mimi nakuongopea. Mimi nakuongopea.
Ah.
Mimi nakuongopea kwa hiyo.
Wewe unazingua.
Kwa hiyo tumefanya mimi na wewe mambo kibao. Kwa hiyo leo mimi nakuongopea.
Umezidi wivu. Unajua msikia mkuu. Wewe umezidi. Umesikia? Tatizo lako ya mapepe. Sababu mimi namjua. I know for thing. Kiingereza hicho.
What?
Hivyo hivyo.
What?
I know.
Mimi nakwambia yani, mimi nakwambia yani zero, naona zero, zero leo maana zero. Hivi wewe mwanangu wewe?
Zero hivi alidungurushia ya o.
Zero naona hivi yani naona wazi yani sioni picha, sioni mtu.
Hao unazingua. Huo ni wivu.
Okay, don't care, sijali.
Naam?
Don't care. Sijali, ngoja niondoke zangu.
Kwa mambo umesoma, don't care ujali.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa kweli.
Wewe Kiingereza wewe.
Yaani mpaka wivu kwenye masomo. Mwanangu umezidi.
Kwa hiyo hadi kwenye masomo kuna wivu.
Waachia tu.
Wewe ndio unaona wewe sasa ndio umezidi kuniongelea mimi wivu.
Unaonea wivu wenzako.
Kwa hiyo ongelea yani kuongelea Kiingereza mimi tena naona wivu, alafu yani niongea Kiingereza cha kwangu mimi.
Sana. Wewe unazidi wivu bwana. Wenzako wanasoma unaona wivu na unaiga. Unaona unavyochapia sasa.
Kwa mimi na wivu.
Wivu, una wivu.
Mimi na wivu.
Una wivu.
Baridi mwanangu, mimi na wivu.
Una wivu. Sasa wewe ngoja, umesikia?
Baridi mwanangu.
Naomba simu yangu.
Naona bahati ningeondoka nayo jinga.
Toka bana, unaweza kawa wivu kwenye simu yangu hii.
Wewe mwanangu wewe. Wewe subiri. Mimi kwa na wivu afu mimi muongo.
Una wivu.
Baridi mwanangu, shida iko wapi?
Ngoja, toka.
Baridi.
Wewe nenda huko, hizo wivu.
Bali mimi na wivu mwanangu. Mimi
Mimi mwenzako umesikia Sabaya shie kuonyesha picha ya Zuchu live.
Umemuona Zuchu wewe? Sabaya mpige labda ile nodi mtandaoni.
Hajadownload ile photograph.
Hainihusu hiyo. Maana utasikia kwa inihusu.
Wivu.
Mimi tu kwambia kwamba Sabaya hivi na hivi hivi na hivi.
Kwanza hadi mimi naweza kupigia picha hapo ukasema ni wivu. Una wivu.
Wewe toka hivi.
Je, combat wewe.
Yaani nimekuja nimekuamini nikajua mshikaji wangu lazima nimwambie.
Wewe nenda.
Wewe bali.
Nenda bwana. Wewe una wivu kama nini bwana? Watu wengine bana mfanye kazi, mna kazi ya kuonea watu wivu. Mwenzako anakamata pisi. Wote muona miti. Wewe mtu wa hifadhi transport. Acha hizo bana.
Nipenda labda. Oh no no, tatizo hili jini mahaba. No no no.
Vipi blaza? Nimekwambiaje kuja kwangu?
Nimekuja hapa. Lengo langu ni kuipata ile pete ambayo anayo rafiki yako Mziwanda.
Ile pete ni rafiki yangu kaiokota. Ni ya jini.
Ndio ile pete ni ya jini. Mimi ndo naitaka sasa. Niambie nije kuichukua saa ngapi?
Basi nitachukua sawa. Lengo lako si ndio hilo?
Lengo langu ni tuungane mwili mmoja kwa ajili ya ile pete tuipambanie.
Oh no no, tatizo hili jini mahaba. No no no.
Ungesema shida muonekano, hapana ili ni jini, maana kuhusu mvuto nsidanganye, kwa hilo najiamini. Hata ex wangu wakati tunatongozana aliniulize nawezekanaje nikawa single mtu kama mimi. Wenzangu simu za wapenzi wao zikauki, ila niki.